Wafanya biashara wa bidhaa mbalimbali katika soko la Kilomero jijini Arusha wameiomba mifuko ya hifadhi za jamii kuwasaidia kuunganisha na huduma mbalimbali ikiwemo suala la uzazi, matibabu pamoja na elimu kutokana na wao kuwa si waajiriwa wa serikali. Baadhi ya wafanyabiashara hao wamesema wamekuwa wakipata shida ya kupata matibabu kutokana na kipato chao kuwa kidogo, hivyo iwapo mifuko hiyo ikiwaunganisha watakuwa na uhakika wa kupata huduma hizo muhimu za kijamii. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ana taarifa kamili.
Eneo la soko la Kilombero jijini Arusha ambapo hekaheka za biashara zikiwa zinaendelea, huku baadhi ya wafanyabiashara hao wakipaza sauti kuomba mifuko ya hifadhi ya jamii ikumbuke na sekta binafsi kutokana na kipato chao kuwa kidogo. Kufuatia hatua hiyo, mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF umewafikia wafanyabiashara hao kwa kutoa elimu, huku baadhi ya wafanyabiashara wamesema wanaomba mifuko hiyo isaidie suala la matibabu ya uzazi kwa wanawake pamoja na majanga mbalimbali, kwani wamekuwa wakipata shida kupata huduma hizo.
Kwanza kwa swala la matibabu, mambo ya uzazi kwa si wanawake, nimevutiwa sana kwa sababu miaka ya nyuma NSSF ilikuwa inatibu watu ambao wameajiriwa serikalini tu, lakini kwa sasa hivi tunashukuru imekuja inawatibu watu wote.
Afisa huduma toka NSSF Amina Mbaga amesema kutokana na wafanyabiashara wengi kutoa kilio chao kuhusu kutopata huduma muhimu kutokana na kutojiunga na mifuko hiyo, wameamua kutoa elimu kwa jamii ili kufahamu malengo ya mifuko hiyo.
Kwa sekta isiyo rasmi au wajasiriamali, mwitikio umekuwa ni mzuri. Kwa jana tumetoa elimu na wameweza kujiandikisha kwamba elimu imefika kwa jamii na wameweza kuitikia wito na wameelewa nini maana ya NSSF na wameelewa mafao yanayotolewa na NSSF, hasa matibabu tunayoyatoa na mafao ya uzazi tunayotoa kwa wanawake.
Meneja kiongozi wa NSSF mkoa wa Arusha Frank Maduga amesema yapo mafao mengi ambayo yanatolewa na mfuko huo, hivyo wafanya biashara wadogo watafikiwa.
Yanufaike manufaa ambayo tumeyatoa kila siku. Yako manufaa mengi sana, matibabu kwa mtu na wategemezi wake. Gharama za tiba siku hizi zimekuwa kubwa sana, ziko juu sana. Kwa kupitia mfuko wetu sisi tunatibia mwanachama na wategemezi wake watano. Lakini pia kuna fursa la watu ambao wanajifungua, tiba zao, fedha kwa ajili ya kuishi wakati wa kujifungua na ujauzito. Yako mafao kwa ajili ya walemavu, huwezi kujua lini utapata ulemavu. Kwa hiyo ziko fursa kwa watu mbalimbali.
Soko la Kilombero ndio kiungo kikuu cha masoko mengine jijini Arusha, ambapo wafanya biashara toka katika mikoa mbalimbali hufikisha bidhaa na kuongeza pato la mkoa wa Arusha. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.